Mtazamaji wa Maternal Lives TV, karibu kabisa uweze kushuhudia shughuli ya baraka ya kubariki moja ya shule nzuri kabisa binafsi jijini Dar es Salaam, St ROSALIA Pre and Primary School iliyoko Kinyerezi jijini hapa Dar es Salaam. Ni kati kwa kweli ya shule chache kabisa binafsi zinazoamini katika maongozi ya Mungu kwamba bila Mungu, bila huyu Yesu, mwanadamu hawezi kufanya lolote kuwasaidia wanafunzi wakaweza kufaulu, wanafunzi wakaweza kuwa na mafanikio katika masomo yao kadiri ya Injili ya Yohani sura ya 15 aya 5. Kwa sababu hiyo shule hii ni moja ya zile chache walioona umuhimu wa kuomba si tu baraka, bali kuomba kabisa kuwe na adhimisho maalum la sadaka ya misa takatifu ili kuikabidhi shule, watoto, wazazi na walimu kwa Mungu ili apate kuongoza. Shule hii iko mbioni pia kuanzisha secondary and high school ya kwa ajili ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 na kidato cha 5 hadi cha 6. Yaani wewe wasikilize tu watoto, walimu pamoja na mkurugenzi mtendaji wa shule hiyo Bwana Paul Mfungahema na mkewe Lilian Asela Mfungahema. Wanasema wasemacho jinsi wakitukaribisha wazazi hata watu wote wenye mapenzi mema wanaotamani kupeleka watoto wao wakapata elimu bora, sio tu bora elimu, elimu bora, na wakaweza kuwasaidia watoto wao wakaweza kusonga mbele katika maisha yao kielimu. Wanasema kuna mambo matatu tu muhimu katika hii shule. Wanasema la kwanza kwamba mtoto hujengewa uwezo kiasi cha kupenda masomo kupitiliza. Anakuwa anapenda kuwa shuleni, anapenda kujisomea, anapenda kuwatii walimu na wazazi. Lakini pia mzazi hupewa hiyo fursa kwamba wewe mzazi basi timiza wajibu wako kama mzazi, ikiwa ni pamoja na kulipa ada ndogo kabisa. Huwezi kuamini ni 800,000 tu kwa mwaka mtoto analipa, na unalipa kidogo kidogo kadri unavyopata, kiasi kwamba hata madereva wa bodaboda, mama lishe, mama ntilia hawa na wengine wanaweza kasomesha watoto katika shule hii ambayo ni bora kabisa. Wote ifuatilia utasikia. Lakini pia walimu hawa ni zaidi ya walimu, hawa ni wazazi, kwa sababu kisha wakabidhi wao wanajua kulea kwenye maadili mazuri, kiasi kwamba wewe mzazi ukishamkabidhi mtoto kwa uongozi wa shule, ukamkabidhi kwa walimu, basi na mkaendelea kusali kwa pamoja kumuomba na Mungu, wewe unaweza kaamua tu sasa kuanza kujiandaa kutayarisha ada kwa ajili ya masomo ya sekondari na chuo huko mbeleni, ukiwa unaamini kabisa kwamba mwanao atafaulu. Lakini wanasema katika haya inategemea pia uongozi wa shule. Uongozi wa shule, mkurugenzi anaitwa dadi, akiitwa watoto wanamuita dadi, walimu wanamuita dadi, wanamuita baba, wana upendo wa wazazi hawa. Huyu bwana Paul Mfungahema pamoja na mkewe Lilian Asera Mfungahema, hawa wanaitwa mami, wanaitwa dadi, wana upendo kiasi kwamba walimu wanafurahia. Sasa wewe fuatilia katika channel hii Maternal Lives TV, fuatilia uweze kuona kwamba hii shule kwa kweli sio ya kukupita. Hakikisha unamwandikisha mtoto wako, na kama yuko sehemu nyingine, unaweza hata ukamhamishia hapo. Karibu tuwe nami. Stand up and then you just introduce yourself. Then what's your name?
My name is Brighton Patrick. I am in grade 6.
You're grade 6. Great. And what's your name?
My name is Kelvin Juvenali and I'm in grade 6.
Great. And
My name is Vincent Renatus. I'm in grade 7.
you're in grade 7. Okay.
My name is Mercy Acid. I'm in grade 5.
Grade 5. Tell me, how do you enjoy studying here? If you're in grade 7, it means you started here or you just shifted from a different school, or you started primary school here?
No, I started at St. Rosalia Primary School since I was in grade 2.
Okay.
And now you are about 5 years here.
Yeah.
Tell me, how do you enjoy studying here?
The school environment, it is good, and our teachers are good, and the school workers, staff also, them are good. They teach us well. We are studying French, Swahili, mathematics, SST, and VS, and other everything. On Sunday, boarders I always go at church. We are welcome at St. ROSALIA Primary School, all the parents and other pupils.
That's good. Thank you very much. What do you tell other students or other children who are in other schools if they can visit you, joining your school?
Girls, come here. Aurelia, come, all of you.
I just tell them that to come and visit our school because we have good environment, good teachers, we do learn French, a lot of lessons, and we also have nice food.
You girls, all of you.
You said your name and then tell me, how do you enjoy studying here?
My name is Brighton. Here there are good teachers, good environment. We also get good foods.
Even girls, come here.
We respect teachers.
1 minute.
Okay.
And
Okay, thank you very much. Are you happy? Yeah, okay, so introduce yourself. What's your name?
my name is Aurelia Mtenga.
Great. And what's your name?
Mr. Mkoba.
Wilson Koba.
Very good.
Lilian Alphonse.
Great. In which grade?
Grade 5. Grade 5.
Grade 5. Eh?
My name is Janti Emmanuel.
Janet Emmanuel.
My name is Lavia Mwishi.
Great. So just tell me a word.
This one, this is very, very talkative.
Yeah?
Irene.
Just tell me, how do you enjoy?
And you wanted to be a journalist, this one, for your information.
How do you enjoy studying here?
Ask her any question, this one. Ask her.
Okay. Yeah. How do you enjoy studying here? Is it a nice place to study?
Yes.
Okay. Tell me, what's your name?
This is
My name is Irene Main.
Irene. Okay, that's good. In which grade are you?
I'm in grade 7.
Grade 7.
Yes.
Oh, did you start here, your primary school, grade 1 to 7, or you shifted from a different school and came here?
You know, if you want to get a nice thing, it takes too long. So I came here, I was in grade 3.
Grade 3.
Yeah.
Okay, so you are about 4 years here.
Nearly to 5.
Near 5.
Yeah.
That's good. So tell me, how do you enjoy studying here, different from where you were before?
I'm feeling very happy because where I was, there were no big surrounding like this because it was like a high hills. So it was no good infrastructures, one school bus, but here, as you see, a lot of school bus. There is many infrastructure to see, many plants, good buildings. I'm just feeling very happy.
Okay.
Yeah.
That's good. And how about studies?
Our studies are good. Good teachers.
Which subject is a bit difficult to you? You enjoy them all.
Just all the normal. Yeah.
They are normal because of the good teachers, I hope.
Yeah, they're good teachers, yeah. As a good daddy.
And a good daddy. That's good. So this is the learning environment, and we believe that if there are conducive learning environment, students will enjoy, the parents will enjoy, but also the teachers and the good daddy. Okay, so that's great. So I've enjoyed staying here today, visiting you at St. Rosalia School, and I believe with God, everything is possible. Okay, so keep well, continue respecting your daddy, the teachers, the school rules, and you will really excel and perform well.
Thank you.
Thank you very much. God bless you.
Yeah.
God bless you, Daddy.
Okay, thank you, my dear. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Habari za hapa.
Salama.
Mimi naitwa Pasco Maziku kutoka Maternal Lives Tanzania. Nimefurahi kufika leo St. Rosalia na ninyi ni walimu wa hapa. Naomba mjitambulishe, hapo unaniambia neno moja au mawili. Unaonaje mazingira ya hapa na kazi yako kwa ujumla? Kwa sababu hii ni workplace. So the working environment, but also how do you enjoy working for St. Rosalia Nursery School?
Okay. My name is Eliezer Daudi. I'm a class 5 teacher. I'm happy to be at St. Rosalia because people in this staff, they have hospitality, we are caring each other, so it's a best place.
Okay.
Yeah.
Which subject do you teach in subject 5?
I'm teaching social study.
Social studies.
Yes.
Great. Teacher.
Yeah, my name is Teacher Richard. I'm a class teacher of grade 4 at St. Rosalia Nursery and Primary School. I teach science subjects in grade 5 and 4. Yeah, this school is so nice because even the environment, we care about these pupils and we cooperate together. So we urge those who are eagerly to come to our school, warmly welcome. In terms of academic, we are well organized, and also our managerial staffs, they are working in time so that they provide us the necessity so that we give the children what they require.
Okay.
We nurture their talents and also in academics. We welcome everybody. Welcome so much.
That's great.
Yeah, thank
Oh, thank you very much. Hello.
Yes.
How are you?
I'm fine.
Okay, so you tell me your name and just share a few words.
Okay. Okay.
Enjoying working for St. Rosalia School.
Okay, thank you. My name is Christina Gisbert Fungaema. I am the administrator of St. Rosalia Nursery and Primary School. The environment is good, as my previous teacher said, it is good. We are cooperating each other and everything is good. So we would like to welcome each and everyone to join at St. Rosalia, especially students. So you are most welcome at St. Rosalia Schools. It's a good school. It has a good environment. You're most welcome.
That's great. So one thing, I believe those who will be watching through this video through Maternal Life TV might think St. Rosalia is for the rich people. What do you say and what do you tell those the boda boda drivers and others? Can they also bring their children here?
Yes, they can bring their children because at St. Rosalia we are just cooperating with those peoples. It's not for the rich people, it's also but for all of us. As our school poem, the rest poem said Rosalia Shule Mama. So everyone can bring his child here or her child here. Everything is possible. You can come and talk to the management, then we can see what you feed.
If they can't express themselves in English, wanaweza kuongea Kiswahili.
Yes,
Hebu waambie.
Aya, nawakaribisha sana St. Rosalia. St. Rosalia sio shule kwamba ina deal na watu ambao ni matajiri au nini, hata maskini pia wanakuja. Ni swala kwamba la kuja, unaelezea kwamba unaweza ukalipa kwa kipindi gani au ulipaji wako. Kwa mfano labda bodaboda anaweza akasema labda mimi kwa wiki naweza nikawa na deposit au naingizia hela labda 50,000 50,000. Kwa hiyo tunamhesabia zile 50,000 zake mpaka kwa kipindi fulani atakuwa amemaliza. Kwa hiyo tunaweza kuwa accommodate watu wote wa kila aina.
Mwalimu, wapo wamama, mama lishe, mama ntilie hawa na wengine labda wanalima mboga mboga, nao wanaweza kaleta kale watoto wao hapa na wakaweza kufanikiwa kusomesha watoto katika shule nzuri kabisa ya viwango kama hii.
you. Yeah, kwa sasa hivi wala wasiwe na wasiwasi kwa sababu tumejidhatiti kuwapokea mzazi yoyote yule kwa mwenye hali yoyote, awe ni ambaye kipato chake kiko chini, lakini tunaweza tukamwekea muda kwamba analipaje na mfumo gani wa malipo, kwa sababu hapa hatuchagui tu kwamba wale wenye uwezo ndo wanaweza kuja, kwa sababu duniani hapa kipato kinatofautiana. Kwa hiyo tunawakaribisha mamalishe, wanaouza mitumba, wanaofanya biashara zote ndogo ndogo ambazo kidogo zinaweza kukidhi mahitaji ya kuweza kukidhi maisha yao na kuweza kuwasomesha watoto wao hapa kama wanatamani watoto wao wasome hapa. Kwa karibuni nyote mnakaribishwa. Shule ni nzuri, malezi yako salama, tuna walimu wa kike, tuna nesi, tuna mapatron kwa wale wanaotaka boarding, tuna matron, na mazingira kweli ni rafiki, na hata ada zetu pia ni nafuu na pia zinalipwa kwa awamu 4. Kwa hiyo ukijipanga vizuri unalipa kwa wakati na mwanao hatopata usumbufu na atasoma Atasoma vizuri na utaona mafanikio, kwa sababu tunachokitoa hapa ni kitu ambacho ni kwa vizazi vijavyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni urithi wa mtoto. Kwa hiyo tunamshauri mzazi yoyote ambaye anaweza au bodaboda, karibuni nyote mnakaribishwa St.
Kwa viwango.
Rosalia.
Mwalimu, naomba tu mueleze kifupi kabisa anaweza kafikaje, yani kwa daladala labda au hata kwa mguu nini, kwanza eneo ni eneo gani, halafu anaweza kafikaje kirahisi kabisa, ili kiwezekana hata kama ni kesho akiona tu hii video basi anaweza kajipanga akaja akauliza, ili asikie mwenyewe na jionee mwenyewe mazingira haya tunayoambiwa ni mazingira bora kabisa, mazingira rafiki na ni mazuri kwa ajili ya maendeleo na elimu ya mtoto.
Asante sana, nawakaribisha sana St. Rosalia. Kwanza inapatikana eneo la inaitwa Zimbili Kinyerezi. Kwa wale wanaotoka Kariakoo, wanatoka Kinondoni, Mbezi, unashuka kituo kinaitwa shule, kituo cha shule. Kituo cha shule unapata kuna kituo cha bodaboda pale. Ukiambia ile bodaboda St. Rosalia, wanaijua wote, wanakufikisha bila mawaa yoyote. Karibuni sana St. Rosalia, mazingira mazuri, tunatoa elimu ambayo inamwandaa mtoto akapata msingi wa kwenda sehemu yoyote kwa kuendelea na elimu. Lakini sio hapo tu, tuna sekondari. Kwa ukiwiwa mzazi anaweza kaendelea na sekondari. Pia ubora wa elimu ni ule ule wa kiwango cha juu sana. Karibuni sana.
Asante sana. Basi nawashukuru sana. Na mtazamaji wa Mateno Live TV, basi ngoja nikupitishe mazingira ya nje ya shule hii nzuri kabisa bora, St. Rosalia Nursery and Primary School. Uweze kuona mazingira ya nje yako vipi, ili kwa urahisi wa kuweza kufika maeneo haya, basi utaona mazingira haya. Fuatana nami. Mtazamaji wa Mateno Live TV, hakika St. Rosalia Nursery and Primary School ni shule ambayo ni bora kabisa, ni nzuri kabisa. Ukishavuka tu lile geti lililoandikwa St. Rosalia Nursery and Primary School, basi mkono wako wa kuume utaona kuna ndege. Hii watoto hujifunza masuala mbalimbali ya anga na kadhalika. Imeandikwa St. Rosalia School Airways. Na ukienda kwa mbele kidogo, mkono wako wa kushoto, basi linaanza jengo kubwa kabisa. Hili ni kwa ajili ya Nursery School, kwa ajili ya hawa watoto wa ile elimu ya awali. Basi utakuta hapo ni mtindo mzuri kabisa. Lakini kabla ya kufika kwenye hilo jengo kuna wanyama mbalimbali. Wako twiga, kuna pundamilia, kuna tembo na wengine wanyama wengi tu, swala ambao inamrahisishia. Hawa nafikiri wanafuata mtindo wa Montessori kwamba kuna nadharia na vitendo. Basi anaona, anajifunza, na mtoto hujifunza vizuri zaidi anapoona, anagusa, anaambiwa. Kwa hiyo asikie, aone, aguse, basi anajifunza vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni tofauti kabisa na shule nyingi tu za msingi tunazoziona jijini Dar es Salaam, lakini hii kwa kweli wameweka mazingira kuwa mazuri kabisa. Na ukishaingia pale katikati sasa, ndipo ambapo huwa kunakuwa na mikutano mbalimbali ya wanafunzi wanapofanya assembly yao, na ndio jengo kubwa kabisa karibu ghorofa 4 ngapi hilo, ambalo ndio sasa kunakuwa na madarasa ya ile shule ya msingi, na mbele yake ndiko kunakuwa na nyumba pia, kuna ofisi za walimu, halafu kuna holi kubwa, kuna sehemu ambapo vinapikwa chakula, lakini kuna sehemu ya parking ya magari. Wana magari mengi tu, ambapo mtoto wako atachukuliwa kutoka sehemu yoyote jijini Dar es Salaam, ataletwa shuleni, atarudishwa nyumbani. Lakini kuna wale ambao ni wa boarding, Ambao wanasoma na kulala pale, basi na wenyewe wana mabweni yao. Utaona nitakupitisha uweze kuona pia maeneo yote haya yamebarikiwa kabisa. Baraka zimemiminwa pale na watoto wamefurahi kabisa katika baraka hizo. Na baada ya eneo ambalo huwa wanapaki magari haya primary, kwa mbele huko sasa ndiko inakojengwa sekondari. Hii itakuwa ni secondary and high school, ambapo kutakuwa na kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini pia kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo mwakani hapo wewe jipange tu basi, utatangaziwa kwamba sasa mambo tayari, kwa sababu majengo hayo pia ambayo yanaendelea na ujenzi basi karibu kabisa yatakamilika na tayari kwa kufunguliwa kuanza. Kwa hiyo inawezekana by Januari mwakani, inawezekana kabisa watu form 1, form 2 ngapi tutaanza kutangaziana muweze kufika kwenye shule hii ambayo ni bora kabisa. Kuna mabweni ya wasichana, kuna mabweni ya wavulana, nayo yote yamebarikiwa. Kwa hiyo mazingira kwa kweli ni mazuri kabisa, ambapo unaweza ukasema wow. Sasa wewe fika ujionee mwenyewe, fuatana nami.
E Mungu Mwenyezi wa milele, umetupatia sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako yabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kuufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali tutakapoingizwa maji tutakayochanganya na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Hello? Yeah, thank you, Father, for the blessings. Now, listen to me carefully. The whole choir, after we come from here, after the last words from the Father, after the blessings, you will follow him with myself. We go through the whole school for blessings. But others, like nursery and whatever, lower primary, they'll be going for their lunches. Is that okay? Is that okay? Okay, thank you so much.
Basi tupate baraka ya mwisho, tupate baraka ya mwisho. Kwa hiyo wenye njaa wanaenda kula, wenye nguvu tunaendelea kuibariki shule yetu. Bwana awe nanyi.
Hapa watoto tunawaambia ni ndege yote mzigo asije kaumia. Kwanza na ndege huyu. Karibu sana.
Jipya ambalo ni kwa ajili ya sekondari ambayo itakuwa St. Rosa Secondary and High School.
Hajafungua. Haya, mkosa baraka. Samahani baba, hiyo hajafungua. Yeah. Baraka zinapenya. Asante sana. Thank you so much.
Basi hili ni eneo ambapo inajengwa St. ROSALIA Secondary and High School, na huyo ni mkurugenzi Mr. Paul Mfungahema ambaye ndio mwanzilishi, lakini ndio mwenye hii nursery, primary, secondary and high school ambayo iko hapa Kinyerezi. Baraka zote sasa zinatolewa na Padre Erasto Kamugisha, ndio anayebariki eneo hili.
Put on, not off. Arrange yourself in a line until there.
Put the lines and go everywhere. Very clean.
When you go there, put in a line.
Yes. And this direction, fungua. Can you open that? Boys, they were not making noise, but you people, you are making noise. Noise, lot of noise. Haya baba, wasalia wasichana hawa waombee kwenye bweni lao. No, you can leave it. Leave it. Listen, come here, girls.
Sali.
Listen to Baba.
Sali.
Come, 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 get closer. I'm present Baba.
Dear God, we give you thanks for the gift of this day. We have celebrated the Holy Mass, and see us now we are blessing our places and in this dormitory. Kindly shower your graces and your blessings upon the girls who are staying in this dormitory.
Amen.
Kindly, O Lord, send your holy angels to protect them. May you be in these rooms where these young girls are sleeping. Let them be a places of rest. Let them be a places of joy. Let them be protected by you, O Lord, and help them whenever they are in these dormitories. Let them share their love. Let them share their faith. Let them share their hope. Let them assist one another in their needs. And, oh Lord, help them also as they are coming out of these rooms. May they work for your own good and for the good of the school and for the good of their own. We ask all this through Christ our Lord. And may the blessings of the Lord be upon you, Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Be blessed.
Thank you, Father.
Asante. Asante. You're welcome.
Are these dormitories also? Teachers' houses? Mr. Paul, my name is Pascal Joseph Masiku, and I work for Maternal Life Tanzania.
Yes. Uh-huh. Nice meeting you. Very good.
So can you introduce yourself and tell me, who are you and who are you at St.
My name is... Yes.
Rosalia School?
I'm very fast. Eh?
Yeah.
So, Pascal, thank you so much. My name is Paul Crispin Fungahema. I'm the founder of this school. I'm the director of the school, and I'm the owner of the school. This school is St.
Okay.
Rosalia Primary. No, it's St. Rosalia Nursery Primary, and God wishes next year we are going to open up the secondary school.
Secondary school. That's great.
Yeah.
When was this started?
It was started in 2014. Formally, the school was registered in 2014. So from 2014 up to date, we are kicking up, and the school is well registered, and we have this, as I indicated in here, we have the primary and we have the nursery.
Okay.
And next year, God wishes, we are going to open up the The secondary school, and not only secondary, it's a high school, because I'm going to register it as a secondary and a high school.
Okay. High school.
I want these students to study in here up to Form 6 level. From here to Form 6 high school.
From nursery school to from 6. That's great.
From here, they go straight to the universities.
Normally they say the founders have got vision.
Yeah. Yes.
What really motivated you to start this school?
What motivated me is that I want students, I want people, I want Tanzanian to be modern.
Mm,
That's my thinking. I want all of them to be international.
mm, mm,
That's why in here we have, I introduced a French language from nursery level.
mm-hmm. Okay.
They speak in French, they are learning French, English, and these are the key language in this world, international language.
Mm. Languages.
So these students, as they are very young, they can master a French language and whatever, whatever.
Mm,
So I want them international, to go international.
mm, mm, mm.
So if they go wherever they are going, they are going to be very good. Even from the secondary of which they are going, they're very good. For example, right now, there are teachers from Barbara Johnson. They came here and they appreciate for the students who are going there, because over there in their secondary schools, they are also teaching French.
Okay.
So they are saying that those students from here, they are doing wonders, including my daughter, Rosalia.
Uh-huh.
She's doing very well in French.
Great.
So I appreciate of what the teachers are doing in here.
Okay. Yeah, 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 yeah.
They build up a very good foundation. Even when you go to our website, you can see our results there.
That's great. Mm. Which is your website?
Website is www.rosaliaschools.co.tz.
TZ. That's great.
If you go there, you can see everything in there.
Great.
Yes, yeah.
Okay. That's very fine. How many students roughly can you say they are registered?
Not roughly. For the time being, we have 600 students in here, and every day they used to increase.
600
And mark you, Pasco, we started with 10 to 15 students in here in 2014, but now we have more than 600 students in here.
mm. In 2014. And today is, let's say, 2021. You have got 600.
Yes, yeah, 600 plus.
You started with only 15.
Yeah, exactly.
I imagine that's great.
Yeah.
How many are they in nursery school and how many are in primary school?
Nursery, there are about 101, and in primary, the difference of 101 and 600 plus.
Okay. You should have a great number of teachers as well.
Yes. Yes. The manpower, not only teachers.
How big is your staff?
Yes, my staff members, teachers, plus support staff members, cooks, drivers, and other members, there are about 64 staff members in here.
Mm, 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 mm.
Yeah, we have drivers. For example, I have about 12 buses in here to pick up the students from all corners in here.
12 buses. Okay.
So they are being ferried from different angles of Dar es Salaam, because this school is a boarding school and it's a day school.
Mm, mm,
So we have day scholars and boarding school students in here.
mm. Uh-huh.
So for boarding, for grade 7, it's a must that all the students must be in here because they are in the examination class.
Mm, mm,
So we want them to be taught for more hours. They are supposed to be in here.
mm.
Night hours, teachers are here teaching them. During the weekends, they are going to be given examinations and whatever, whatever. So they must stay in here. Grade 7 and grade, some of them are in grade 4, because these are the examination classes.
Okay.
So we want them to perform well.
Mm.
And if you go there and you look at their results, if you go to our website or to the NECTA, you will see our results of we had about now grade 7 who graduated from here, I think.
Uh-huh. Mm, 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 mm. Okay.
Yes, seven classes. So, yes, and their average is A and B.
Seven classes, grade 7.
We don't have C's, we don't have D's and whatever, whatever.
Okay.
It's, yeah.
I just want to ask that one. I said, parents and guardians normally want to hear something about performance. Performance.
Performance, yes.
So can you say something at this angle of performance of the school at district, regional, and national level?
No, I cannot categorize on that one, but what I'm saying is the individual or NECTA performance is A is the average of A and B.
Mm, mm. Yes.
In average, it means that for all subjects, one should have an average of A or B.
Okay. Mm, mm.
We don't have an average of C or D.
C O D, imagine.
You can imagine. For example, last time, all the students in grade 7, they all got A's in English.
Mm, mm. Imagine. In English.
All of them. No one got C.
They should be speaking very nice English.
Yes. In mathematics as well.
Mm.
Like last year, there were 40-something, but 47 students got an average of A in mathematics.
Imagine. In mathematics. So you're going to get scientists from here.
Of course, I'm going to get a lot of criteria in here, a lot of students, yeah.
Great. Mm, mm, mm. I see.
Yeah, they're doing very well. And I appreciate I have got so good teachers, very good teachers.
Mm. Yeah, we found some of the schools, the problems with maybe remuneration, how attractive can this be to the staff, but also the conduciveness of the environment, the learning environment to the students.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yes. Yeah. Yes. Yeah.
How is this learning environment of the students?
Learning environment starts with the environment by itself. I have about 13 acres in here.
Mm-hmm. 13 acres in here.
So we have enough space. We have a playground there.
Yes.
We have our block in here, and we have this, we call this vertical development.
Mm, mm, mm. Yes, yes.
Yeah, we have a block, a very big block. It's about 4 story, and all of them, they are in the classes which they are in full.
Mm, mm, mm. Yes.
And the capacity of the class, each class has got not more than 40 students. It's 30, 25 to 30 students.
Great.
Yeah, we don't want any crowding classes. No, no, no. I said no.
Mm, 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 mm,
Otherwise, we have to have A, B, C, and whatever.
mm,
So we have a lot of classes with few students. I don't want many students in the class.
mm,
That's why even the number of the teachers, there are so many.
mm,
Yeah, I have recruited so many teachers. And you ask me about the remuneration of the teachers.
mm.
Pasco, I assure you that once you get in this school, it's very difficult for a teacher to go out to look for another school.
Yes. To go out. Imagine.
Yeah, this is my secret. I know myself.
So teachers, you wherever you are, if you really want to enjoy, if you are a good teacher anyway, you don't accept anybody.
First of all, I used to pay them. Yes, of course, of course, of course, they're very good teachers.
Not any teacher, but good teachers.
And normally they used to say themselves, or they used to motivate each other that please let us work hard. It's themselves.
You okay? Yes, yes.
First of all, I told them that the school is yours. They have the ownership of the school.
Mm, mm, mm,
You know, we are building the school, but the ownership of the school should go to the public.
mm.
Now, I told teachers that this is your school, work for the school.
Exactly. Mm,
Not that you are working here, you are afraid of the director. No, work for the school, work for the students. So what we normally say is that you have to work in that three, what we say a triangle.
mm, mm, mm,
That one angle should be of parents, the other angle is for teachers and workers, and the other angle is for students.
mm. For the student.
So this triangle, it means that everybody should play his role, his or her role.
Mm, great.
Parents pay the school fees and other contributions.
Mm, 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 mm.
Teachers work hard to teach the students.
The students.
Get your knowledge so that the students have to get the knowledge from you. And the students work hard to perform.
Mm, mm, mm. To perform.
So that first of all, if you perform, the happiness, first happiness will be yours, and after that, your parents, and then the school and the school.
Mm. Your parents and guardians and the school.
And
That's great. So, really, it is nice to hear. It's nice to hear about the St. Rosalia School.
yes.
With all the success and achievement, I believe there are challenges.
A lot of challenges. And before I go to the challenges, let me tell you the objectives why I started the school here.
Which are the greatest challenges? Mm, yeah, yes. Mm, mm.
One is to support parenting to the teachers.
Okay.
You know, Pastor, always we talk about parenting.
Mm.
So in here, I say that, no, let me help these Tanzanians to give the parenthood to these students. So here is parenting. So to help Tanzanian, exactly.
Layering of the children.
That is number one.
Yes, yes.
Number two, to provide education to the student, to help the government of Tanzania to provide education to our children.
Mm, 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 mm,
That is another objective of this school.
mm, mm,
So we're playing a very big role. Like when I say that there are about 600 students in here, when I sleep or when I walk, I say, okay, I'm helping my country to give education to these 600 plus students of Tanzania.
mm, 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 mm.
So that is another objective. And the other objective is that we have to make these students love studying.
Mm-hmm, mm-hmm.
You know, other students, they don't want to study.
Yes.
So in here, one of the objectives is that we want these students to love studying, to know how to study, to like studying.
So I want them to have that culture of studying.
Mm, mm.
Themselves, they have to say that, let me go to school, let me learn, let me do what, let me do what, so that they can prosper in this world. So that is another objective.
Okay.
And the other objective is self-satisfaction.
That's great. Great. Ah, that one.
If I see somebody excel and whatever, whatever, that is my self-satisfaction.
Yes.
That, okay, that's...
I love that one. In a nutshell, what is the motto of the school?
Motto of the school is education has no end. Has no end.
Education has no end.
Can you put it in French?
L'éducation n'a pas de fin.
Can you please put it properly?
L'éducation n'a pas de fin.
Yes.
Education has no end.
Education has no end. Yes.
Oh,
Elimu
Elimu haina mwisho.
great, great.
haina mwisho for everybody. So this is the motive, this is the thing which I used to tell my students, that learn every time.
Yes. Mm, mm.
You have to learn every time, even to the parents.
Okay.
When we have this Parents Day and whatever, whatever, I used to tell the parents as well, speak in English, speak in French and whatever, whatever, so that we go with this world as it is going.
Mm, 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 mm.
Now, you asked me about the challenges.
Challenge.
Challenges, there are so many, because,
Just in itself, just few of them, the greatest ones. Yeah.
yes, because as I told you that the owner is myself and my wife. This is the family school.
Mm, mm, mm.
We are only two.
Okay.
You see, so we are not expanding it exactly, co-director.
So the director and the co-director. Yeah, I love that one.
So it's a family property.
Mm-hmm.
So you can think about that. You have to think.
Mm.
If we say that we are conducting a meeting of directors, it's me, yeah.
Imagine. Yes.
So exactly.
You can even do it at home. Yeah.
So the challenge is time.
Yes.
For example, I'm not sitting here all the time.
Yeah. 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 Yes. Yes.
So I leave the school with other people, like the head teacher, the administrator, the accountant, and the teachers themselves.
Mm, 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 mm,
So they are here to run the school. And I'm working in my office, and my wife is working in her office.
mm.
So that is number one, running the school.
Okay.
We don't have much time to come here and supervise things and whatever, whatever.
Yeah. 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 Yeah.
Although we pray to God that, please, can you handle this? So God take care of the school.
Mm.
We thank God that we are having good people who are taking care of the children, taking care of what we are saying.
Okay. Yes. Yes.
We normally come here and do the meetings that please do this and this and this and this.
Mm, mm, mm.
We have rules and regulations for our school, and we want teachers, students follow what we were saying.
Okay. Mm.
So these teachers who are in here, they used to see and to monitor what we were talking are implemented in right here.
I believe the Holy Spirit is also working.
Exactly. That's why even today we are going to have mass here.
Sure. Yes.
That is the major aim of having these things.
Mass here.
If you invite God in here, nothing will fail.
Mm. Mm.
This is our belief.
Okay. What a message. Yeah? What a message can you drop, Patricia, to wind up? What a message do you give to the parents?
The parents, for those who brought their children in here, we say thank you so much. And for those who have already graduated, they know what product they have got from here. And for those who are potential customers, potential parents, they have to bring their children in here.
Mm. How can they do it? Because some of them may not be able to enter into a website, know the thing.
No, we normally use a lot of things.
Mm,
We have our brochures.
mm,
We used to have our banners all over these areas.
mm,
We used to have our cars, they are passing here and there. And then some other, the other marketing we do through our students.
mm.
Because wherever they go, they used to ask, which school are you studying?
Okay. Mm, mm,
Because we encourage them to speak in English. We say that, please speak in English or French wherever you are.
mm,
If a parent asks you, which school are you coming from?
mm,
Say St Rosalia.
mm, mm.
So if you say so, a parent can say, okay, that's a good school. I'm going there, or I'm going to send my student there, my son or my daughter there. And the other thing to motivate the parents is that our school fees is very low.
Okay. That's good. That's good one.
Even the boda boda one can
Mm.
bring the son or the child in here, because what we're charging is about 800 shillings per year, 800.
Their children here. Mm. Imagine. Okay.
And we say that we don't need those money.
Is that for boarding school? 800?
No, for boarding school is about maybe it's about 2 million.
Okay.
This is 800 I'm saying for the day scholars.
For day school. Yeah.
And we say that you pay this in 4 installments. It means that after every 3 months, you pay 200,000.
Imagine you pay 200,000. That's really, mm, mm, that's affordable for sure.
So if you arrange your things, you and your wife and your family, come on. Yeah, it's very, very affordable.
Even the boda boda people.
And we did a research.
So use this opportunity through Maternal Lives Tanzania, through Maternal Lives TV, at least to invite those parents who are now sometimes even get it difficult to pay schools from the other schools, which are more expensive, to come to St.
Yeah.
Rosalia School.
And what I'm saying, first of all, they have to come here and look At this environment.
Mm, mm,
They have to come here every day because some other teachers, they are staying in here. So we are opening our school 24 hours.
mm. Okay.
Every day, if you come here during the Saturdays, during the Sundays, people are here, workers are in here, you get all the information in here.
Yeah. Mm, mm,
So after seeing the environment, seeing the classes, seeing our ground playgrounds and whatever, whatever, then one will start asking, how much are you paying?
mm, mm.
So this is what I'm saying, that once a child is coming, and once you come here, come with your child.
Yes, yes. Yeah, yeah. Mm,
And you ask, do you like to stay in here, to study in here, or you want me to take to you to the other school? Majority of them, they will say that, please, Mama or Baba, I want to stay in this school.
mm.
So bring your child in here, and normally we have we used to talk to the parent. We used to negotiate.
Yes.
If you have any difficulties, please come to us. See the management, see our teachers, and all of them, I used to teach them this, what we call the customer care.
Mm, mm,
We care about the parents.
mm. About parents.
We know their difficulties, we know what, and that's why I'm saying that the owners are ourselves, myself and my wife.
Mm, mm.
So we know how to run the school.
Yes.
It's not complicated, very, very complicated that I'm going to consult somebody from there or no.
Yeah, yeah. Mm, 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 mm.
It's me and my wife. So if we say yes, it's yes, no, it's no.
Yes. No, it's no.
That's it. So it's very, very, very nice to.
That's great. That's great.
But what I'm saying, other parents who were here, we enjoyed to have them.
Mm.
They're very good parents, very good parents.
Okay. That's good. Maybe a message to the government, to the line, maybe the line ministry, something like that.
To the government, yes, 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 that's a very good thing.
Yeah. Mm,
To the government, what I'm saying is that we receive good support from the government. We receive inspectors. That's a very good factor.
mm,
The inspectors from the regional level, from the district level, from the ward level, they used to come here now and then to visit the school.
mm, mm.
That's a very good thing.
Okay.
And I used to tell my staff members there that we need these people, these experts, to come here and control our school as well.
Mm, mm,
Tell us where we missed, which direction are we supposed to go, and what we are supposed to do.
mm, mm,
So I appreciate for their support, the government people, and we're inviting them now and then they have to come in here.
mm, mm, mm,
But there are some taxes which we normally use to ask the government to reduce some of the taxes, so that because we are providing services.
mm, mm. Yeah. Exactly, to the public.
This is services, as I indicated to you, that our fee is very low.
Mm, mm,
What we aim, we school owners, majority of us, is we are trying to help the government, not to do business with people.
mm, mm, mm,
No. I used to tell the parents that the money which they are dishing out for their students is the money which goes back to their students, to their children.
mm. Okay.
So we are providing services. Most of the time, this is a service-oriented schools, not business-oriented school as such.
Great. Should we switch our language so that at least one or two words to the Swahili speaking people, because I believe most of our indigenous here, they speak the Swahili.
Yeah. No, because, okay, that's fine.
They might not maybe follow you well with this.
Yeah.
Kwa hiyo tuwakaribishe nao wachache waweze kujua kwamba jamani, hii shule, maana anaweza kuwa anaogopa akasema sasa hapa kama wanaongea tu Kiingereza na sisi tutaelewaje?
Yes. Yeah, hapana.
Lakini bado tunaweza tukawaalika wote pia kwamba watoto wanaokuja hapa, kwa sababu tunataka iwe kama ni English medium fine, lakini wanaongea pia, wanajifunza pia Kiswahili na wanatoka hapa pa Uswahilini na kadhalika.
Okay, asante sana. Exactly. Yes. Yes.
Kwa hiyo tuwakaribishe hao pia.
Tunawakaribisha sana watoto wote, na kwa mfano kuna wazazi wengine wanakuja hapa wanasema mtoto wangu hajui kabisa Kiingereza, nitamleta hapa.
Mm.
Waambie mlete within a month, yani kwenye mwezi mmoja tu mtoto anabadilika, mpaka mzazi anakuja hapa anashangaa, sema nyie walimu mnampa dawa gani huyu mtoto?
Mm.
Kumbe ni namna ya kumfundisha mtoto. Kuna walimu wazuri sana hapa, kuanzia level ya chini kabisa.
Ndio. Mm.
Kuna kina Teacher Clara, teacher nani, wazuri sana kwa watoto wadogo. Wanakuja watoto wengine hapata kuandika hawajui.
Ndio.
So lazima waje hapa. Au wengine tena, pasi umesema vizuri, wengine wanaogopa hata mageti kwamba mimi hata kundani siingii.
Siingie.
Mlete mtoto wako hapa.
Ndio.
Mlete tu, sisi tunamweka vizuri, atasoma vizuri, hata ada yetu ni ndogo, ada ni nzuri. Mzazi wa kawaida kabisa anamlipia mtoto hapa. Mzazi mwenye bodaboda, mzazi, yani wazazi wa kawaida. Ndio maana hiyo shule Pasco nimeileta kwenye maeneo haya.
Mm.
Otherwise ungejenga labda Oysterbay au wapi, lakini nimeleta kwenye maeneo haya kwa maana hiyo hiyo kwamba ije iwasaidie wenyeji wa hapa, wazazi wa kawaida kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Kwa urahisi kabisa wa kufika hapa, kwa mfano mtu kwa daladala au ametoka maeneo mengine, kwanza hapa ni wilaya gani, na kwa daladala mtu anaweza kafikaje?
Yeah. Yes. Yes.
Kwa bodaboda labda anaweza kuwa rahisi, lakini kwa daladala ashuke wapi aweze kufika hapa?
Yeah. Yeah. Kwanza shule iko wilaya ya Ilala, Ilala vijijini. Na hapa tulipo ni Kinyerezi, hii eneo linaitwa Kinyerezi Zimbili, Zimbili A. Na hapa jirani tu hapa kuna soko jipya la Zimbili A.
Ndio.
Na ukienda upande huu wa mashariki huku ni airport.
Ndio.
Dar es Salaam International Airport iko upande huu.
Okay.
Alafu upande huu hapa ni Mongo la ndege kwa huko juu. Alafu kwa nyuma yangu huku ukienda moja kwa moja unatokea shule ya msingi na shule ya sekondari ya Kinyerezi Secondary School.
Ndio. Ndio.
Ukienda hivi moja kwa moja unatokea kule kanisa la Lutheran la Kinyerezi, lakini ukienda moja kwa moja unatokea gereza la Ukonga.
Ndio. Na ukikwama kabisa uliza
St. Rosalia Schools.
St. Rosalia School.
St. Rosalia Schools, shule ya Mtakatifu Rosalia.
Kwa hiyo ukiwa maeneo ya Kinyerezi hapa au mfika au na ndege huku ukiuliza St.
Yeah. Yes.
Rosalia School utakuwa umefika.
Yeah, hata ukiwa kwenye simu yako ukiquery kwamba St.
Basi
Rosalia atakuonyesha location.
sawa kabisa.
Yeah.
Aha, kwa hiyo labda namba za simu inawezekana ikawa iwe rahisi.
Namba za simu, yes. Namba za simu ni za sisi directors.
Ndio.
Ukipiga tu lazima nitapata mwenyewe.
Ndio.
Namba yangu ni 0754 80 79 56, 0754 80 7956. Hii ni yes,
0754 80 79 56 au 50.
exactly. 50 ya mama.
50 ya mama.
Ukiweka tu mwishoni kule 0 mama, ukiweka 6 baba, baba mama.
Ukiweka 50 basi. Ukiweka 6 basi umempata baba. Na unaweza ukapata maelekezo yote haya ambayo au kwenye website ulivyosema.
Yes, au kwenye website kama nilivyosema ile ya www.rosaliaschools.co.tz.
Hongera sana.
Yeah, asante sana.
Basi Mungu aendelee kuwasimamia na Mungu aendelee pia kuwabariki pamoja na watoto na wazazi wote.
Amina, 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 amina. Na literally tunamtegemea Mungu zaidi, tunamtegemea Mungu sana.
Mimi nakushukuru sana Mr. Paul. Amina. Amina. Na naamini kabisa hata watoto wanalelewa katika maadili hayo ya kumpenda Mungu.
Yeah, asante sana. Exactly, safi kabisa. Na
Mtazamaji wa Mateno Lives TV, natumaini umefurahia. Basi nipokupitisha kuweza kuitambua, lakini pia kujua undani juu ya shule hii ya msingi ya Mtakatifu Rosalia, St. Rosalia School. Na umepata pia namna gani unaweza ukamleta mtoto wako akaweza kupata nini, lakini umeona pia mazingira, na hawa kweli ni watu ambao wanamcha Mungu, wanatamani shule iongozwe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo baraka zimemiminwa, umeona nimekuzungusha maeneo yote yamebarikiwa. Na huu ni mfano mzuri ambapo pia shule zingine, lakini si tu zile za watu binafsi, lakini pia hata shule zingine za serikali wakitaka baraka kama hizo wanaweza kupata. Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kubariki kama watakuja mashehe, kama watakuja mapadri, wachungaji au nani, kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ibada ni kitu cha muhimu sana, ndio maana naamini kabisa kuwa kuna kipindi cha dini kuonyesha kwamba kweli tunamhitaji Mungu huyu aliyetuumba, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wengine wale wa dini nyingine, basi lakini tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ndio mweza wa yote na bila yeye hatuwezi chochote. Basi umepata namba za simu, unaweza kuwapigia moja kwa moja mara baada ya kuangalia video hii, basi unaweza kuwapigia simu ukapata mambo, maelezo ya undani zaidi juu ya shule hii, tukiamini kabisa Mwenyezi Mungu yeye ndio mweza wa yote.
Na yeye ndo anayetutegemeza, na hawa ndo wametusisitizia kwamba wanahakikisha watoto, walimu na wazazi wanawapeleka kwenye eneo la kuweza kumtegemea Mungu na kuona kwamba juhudi za wazazi, juhudi za watoto, juhudi za walimu, lakini pia na uongozi bora vinaweza vikasaidia sana kufanikisha maendeleo ya mtoto kielimu, maadili, na hata akaja akawa si tu Mtanzania mwema, lakini akawa ni mtu mwema ambaye anaweza akaenda kokote kule duniani. Kuna lugha pia hapo tumeambiwa kuna Kifaransa, wanajifunza Kiingereza, na lugha basi ni kitu muhimu sana katika mawasiliano kokote kule uliko. Hivyo basi mimi nakushukuru, endelea kuitazama Maternal Lives TV kwa matukio mengine, lakini usisahau kusubscribe. Wewe bonyeza subscribe pale ili uweze pia kutopitwa na matukio mengine ambayo tutakuwekea hapo. Karibu sana.